Mwanamke amepewa roho ya kutokukata tamaa kwa jambo lolote lile, hata kama ni ngumu, amepewa, alivumilie, atayaona matunda. Hata kama mwanaume hakuelewi, lakini wewe kuna kitu umekielewa, ukikivumilia kina matunda ndani yako. Ukionekana unakata tamaa, hali ni mwanamke ni mpumbavu. Lakini mwanamke mwerevu na mwenye hekima huyavumilia yote kwa kutegemea litatokea jambo zuri baadaye. Umeaminika na Mungu. Na ndio maana unaweza ukavumilia ndani ya miezi 9 mtoto anasumbua tumboni, lakini bado unasema wewe utazaliwa tu. Na inafika anazaliwa. Na unasahau kama alikusumbua na uchungu wote ulikuwa umepata, unasahau. Unafurahia ulichokiona. Kwa hiyo ukiwa na mume wako hakuelewi, ama ukiona mwanaume unamwambia habari yote hakuelewi, usilazimishe. Subiri aje ayaone matokeo baada ya kile ulichosema. Ukikuta unakata tamaa, basi ndani yako wewe pengine uliwekewa roho ya kiume pamoja na mwanamke. Mwanaume anaweza kukata tamaa, lakini mwanamke amepewa kumshauri mume wake asikate tamaa, kwa maana ndani yake yeye mwenyewe ana roho ya kutokukata tamaa. Vijana wakiweko sasa wametoka kule kwao vijijini wamekuja kutafuta maisha, pengine bahati nzuri akawa amepata pata vihela, akaenda kuchukua na mke wake kama alikuwa ameoa, akaja mjini. Ghafla uchumi umekuwa kwenye unajua anayekuwa wa kwanza kusema turudi kijijini sio mwanamke, ni mwanaume. Anaangalia kwa anakuta hamna kitu, anaangalia kwa hamna kitu, anaangalia kwa hamna kitu, anaambia okay, rudi nyumbani, mimi niendelee kupambana hapa mjini. Au anaambia basi turudi kijijini. Mwanaume ndo anaongea, sio mwanamke. Mwanamke anambia tuvumilie, vumilie, mambo yatatokea. Tuvumilie wapi? Nakwambia rudi kwanza kijijini, nipambane hapa, pengine nitakupata mlango alafu tutaendelea kuishi. Mwanaume ni mwepesi kukata tamaa, sio mwanamke. Sasa inamaanisha nini? Inamaanisha unatakiwa usikate tamaa katika jambo unalopambania. Ulihakikishe katika kile ulichokibeba kimetokea. Na ndio maana kauli mbiu hiyo inasemaje?
Mwanamke ni chombo kilichobeba maagizo na kutimiza maono ya uzao.
Maono ya. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwamba okay, kumbe ndani hapo ukipokea hayo maagizo, maana yake unapotembea nayo kuna saa lazima yavumilie. Hayawezi kukufanya tu utembee nayo eti kwa urahisi, unateremka kama unaenda kule nani. Lazima yakupe changamoto ili atakapotokea uwe na ushuhuda.